Tunapata mazingatio mengine ya kujitoa muhanga. Dini yetu tukufu ya Kiislamu yani haiwezi ikasimama bila ya wewe Muislamu kujitoa muhanga vile unavyovipenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni msingi mkubwa.
Rudia hapo.
Yani dini yetu tukufu ya Kiislamu haiwezi ikasimama bila ya wewe Muislamu kujitoa muhanga kwa ajili ya dini yako. Tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam angeweza kusafirishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya VIP na akafika, lakini Allah anataka ajitoe, Mtume ajitoe muhanga ili uwe ni mfano wa kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka katika mji wake aliyozaliwa, aliyokuwa anaupenda, aliocheza katika mji ule, ana kumbukumbu nyingi, kuna kaburi la baba yake, makaburi ya wazazi wake, babu zake na watu wengine na familia yake kwa ujumla. Na siku anaondoka alisimama nje ya mji wa Maka akasema, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, innaki la khairu ardillah, wewe Maka ni bora ya ardhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ahabbu ardillahi ila Allah, na ni ardhi inayopendwa kwa Mwenyezi Mungu zaidi Maka. Walaula anni ukhrijtu mink, kama mimi sio kutolewa na watu wa Maka, ma kharajtu, nisingetoka. Kwa hiyo amesacrifice kuacha mji wake, sawa, nchi yake aliyozaliwa anaipenda kwa matamshi yake. Amekwenda kuwa mgeni katika mji wa Madina, amekwenda kuwa mkimbizi katika kufikia katika maeneo. Hili sio jambo jepesi ndugu yangu Muislamu. Yaani kila Muislamu aangalie kwamba leo unatoka katika mji wako, unakwenda kuwa mkimbizi katika sehemu, unaacha kila kitu. Kwa nini? Kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusacrifice jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyojitolea. Mus'ab ibn Umair, kijana ambaye alitoa mhanga maisha, kijana mdogo miaka 16, miaka 17, ndio alikuwa mjumbe wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anapanga kuhama kwamba tusihame tu hivi hivi, kwanza tukatengeneze mazingira kule, tutafute Waislamu watakaotusapoti, tuangalie. Akamtuma kijana msomi, anajua lugha za Kiyahudi, anajua amesoma Biblia, anajua tamaduni za watu mbalimbali. Alikuwa ni kijana amezaliwa katika mazingira ya kitajiri, lakini akasilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamteua, akawa ndo balozi wa kwanza Madina kwenda kuandaa mazingira. Kweli alifanya kazi kubwa sana Mus'ab ibn Umair, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anahama kwenda Madina. Ni juhudi kubwa alizozifanya huyu kijana, na alijitoa mhanga. Na huyu kijana alikuja akafariki katika vita vya Uhud, mpaka sanda ya kumfunika ilikosekana. Hakuona matunda ya kazi aliyoifanya, lakini maisha yake yote na usomi wake wote aliokuwa nao alitoa kwa ajili ya dini tukufu ya Kiislamu. Leo tunazungumza Waislamu wako 1.8. Tanzania tuko Waislamu mamilioni ya Waislamu, wako vijana wasomi kabisa. Nijiulize mimi na nimuulize ndugu yangu ananiangalia, umejitolea nini katika dini tukufu ya Kiislamu? Jiulize, usinijibu. Wewe kijana uliosoma engineering, daktari, mhasibu, mwanasheria, sijui unafanya kazi wapi, hebu jiulize katika maisha yako kuna kitu gani umesacrifice, umetoa kwa ajili ya dini. Tumezaliwa tumekuta amani, unaitwa Muhammad, unaitwa sijui Ali, hakuna shida yote, unaswali, unavaa kanzu yako safi, unakwenda msikitini unavyotaka wewe. Kina Musa hawakuwa katika hali kama hiyo, walikuwa wanaficha Uislamu wao, walikuwa wanaogopa, kila sehemu wanatishwa, lakini walisacrifice maisha yao Uislamu tufikie mimi na wewe leo.